Hujambo mtazamaji popote ulipo, ama alasiri njema. Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN siku hii ya Jumatano, ikiwa ni tarehe 21 mtazamaji, mwezi wa Disemba mwaka wa 2016. Jina langu ni Ali Manzu. Spika wa Bunge Justin Muturi amewaagiza wabunge kuhudhuria kikao maalum cha bunge hapo kesho ili kushughulikia hoja ya kubadilisha sheria ya uchaguzi ambayo ilivurugwa na wabunge wa upinzani hapo jana usiku. Wabunge wa upinzani walifaulu kumzuia ama kulizuia bunge kuendelea na mjadala kwa kusababisha vitimbi na fujo bungeni. Spika Muturi alisitisha kikao hicho na kusema kuwa hakukuwa na mazingira mazuri ya kuendeleza mjadala huo.
We have won. We are the people.
Yes.
We are the people.
Hey.
We are the people.
We need to follow procedures, standing orders of the Parliament of the National Assembly without any shortcuts. For the first time, I think the Speaker has made the correct ruling, but very late. He should have known that the procedure should have been followed from the word go. So the whole day, we have been struggling with the Speaker to listen to us, to understand that the way we were going to transact the motion that on elections law was unprocedural. But finally, the Speaker has adjourned business. But this is the beginning of a long fight. In fact, this fight now must go to the people of Kenya. We must take it to the streets. We must tell Uhuru and Ruto that this country does not belong to the two of them. This country belongs to over 40 million of us. And we will fight to the bitter end so that the people of Kenya do not face injustice.
They are celebrating the loss.
Justice must prevail. Thank you very much.
And then wachukua hiyo kitu kwa committee.
Now we want to thank the people of Kenya. We want to thank our members of parliament as CORD. We have won today for Kenyans. It's not our win, it's for Kenyans' win. Jubilee tried to muzzle the freedom of the people of the Republic of Kenya. It is this time that we need to appreciate them, and we are going to take this matter to the people. There is no sitting until 24th of January 2017. There is no another sitting. And I want to thank the leadership of CORD. I want to thank members of parliament for standing firm against impunity, because this law, as you know, was negotiated at Windsor and agreed, and it was passed without any comma, without any full stop. But they tried to use shortcuts to defy what the committee has brought for Kenyans. We are going to win, and Kenya's elections must be electronic in 2017. And Baba must win. Baba must win.
Me myself, I want to thank the members of parliament who actually resisted the draconian law which was going to be passed today. This is not a win for CORD. This is a win for Kenya.
Yes.
This is a win for people who want peace. This is a win for those of us who want to have a free and fair election. We are going to stand firm. I'm going to join my brothers. Our brothers are going to join us, and we are going to stand against the draconian laws.
This is Chama cha Mashinani.
Kenya doesn't belong to one person. Kenya doesn't belong to one president. Kenya doesn't belong to the deputy president. Kenya belongs to Kenyans. We must pass laws here that is for posterity. We must pass laws here that will help this country move forward. We cannot go back to 207. We cannot go back to 2013. We need to move forward. So I must thank the members who stood with us, and we are saying we will stand together, we will unite, and the unison that we have will move this country forward.
You can hear the celebrations outside there.
So we want to tell this country that we are going to stand firm and ensure that the law that has to be passed here is a law that will favor the truth and the fairness, but not a law that will break the country's back.
Wakati huo huo, mtazamaji, wabunge wa chama cha Jubilee mapema hii leo walitarajiwa kukutana na vilevile kujadiliana na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto kuhusiana na matukio ambayo yaliweza kutokea hapo jana katika bunge la taifa. Inatarajiwa kuwa ni mbinu ya kujipanga ili kupitisha hoja ya kurekebisha sheria ya uchaguzi ambayo haikufaulu hapo jana bungeni.
Na hivi sasa mtazamaji, basi tunaungana na mwanahabari mwenzangu Duncan Khaemba kutoka katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi ili kutupa uchambuzi zaidi wa swala hilo. Na kabla hatujapata uchambuzi huo, labda Duncan, kama unanipata vyema kabisa, mkutano ambao ulitarajiwa kati ya Rais Uhuru Kenyatta na wabunge kutoka mrengo wa ama chama cha Jubilee umeweza kufanyika?
Manzu, kidogo tunapata changamoto za kuweza kuthibitisha iwapo kikao hicho kimesha ng'oa nanga. Kumbuka kwamba wengi wa wabunge ambao tunajaribu kuwasiliana nao hawapokei simu, na wale ambao pengine kwa wale ambao simu zao zinaweza ukipiga iwapo kunakuwa na mawasiliano, lakini wale wengine ambao wanatumia ujumbe hawawezi kujibu. Tujui iwapo ni maana yake wako katika Ikulu, kwa hivyo hawapokei simu, hawafanyi nini. Lakini hata hivyo tulikuwa tumezungumza na baadhi yao awali na wakasema kwamba kikao hicho katika Ikulu kilikuwa kianze majira ya saa 7:30 hivi, kumaanisha kwamba wakati wote kuanzia sasa huenda kikao hicho kiwe kinakamilika au kiko katika pengine mkondo wa lala salama, manake hawezi kuwa Ikulu kwa muda mrefu zaidi. Kumbuka kwamba mirengo yote miwili inapanga mikakati kwa hivi sasa kuona vipi kesho kila upande utaweza kuibuka mshindi. Upinzani vile vile wako katika kikao cha wabunge ama viongozi wa bungeni kwa hivi sasa, na vile vile tutatarajia kwamba watakapoibuka watakuwa na yapi ya kusema, hususan kuhusiana na kikao kingine ambacho baada ya wao kufikiria kwamba pengine walikuwa wameweza kuibuka washindi hapo jana, hii leo wameamkia habari kwamba jana walipokuwa wakivuruga maneno kule bungeni, tayari kikao kingine kilikuwa kimeidhinishwa na kuchapishwa katika gazeti rasmi la serikali. Manake kufikia leo asubuhi kila mtu ameamka na kupata kwamba kuna kikao kingine cha hapo kesho. Kwa hivyo ni mbinu tu za hapa na pale, lakini kwa upande wa upinzani CORD tayari mkutano huo umeanza.
Labda kwa manufaa ya mtazamaji, hizi sheria za uchaguzi zina umuhimu gani? Manake wabunge hivi sasa, mabunge lilikuwa tayari limekamilisha vikao vyake, lakini kikao maalum cha pili kinatarajiwa hapo kesho, na vilevile tunatarajia kutakuwa na kivumbi, kumaanisha kwamba kuna shinikizo la kuhakikisha kwamba marekebisho haya yanapitishwa. Kuna umuhimu gani kwa mwananchi wa Kenya?
Kwa mwananchi wa Kenya, sijui nitabainisha vipi umuhimu wake, manake pengine kwa mirengo. Upande wa upinzani unashikilia kukutu kwamba sasa kupiga kura kutafanya kwa njia ya elektroniki au mambo ya kisasa, yani kidijitali. Na upande wa serikali baadaye umeamua kwamba hatuwezi tu kuegemea mfumo wa elektroniki, manake teknolojia huenda ikakuwa na itilafu za hapa na pale za kimitambo, na hivyo basi lazima kuwe na mbinu mbadala ya kuweza kwamba iwapo utafika katika kituo cha kupiga kura na uweze kupata kwamba mtambo wa elektroniki haupeperushi ama haufanyi kazi ama una itilafu fulani, itabidi waidhinishe kupitia njia ile ya kawaida ama ya kienyeji ambayo ilikuwa ni unafika pale unawasilisha kitambulisho chako cha kitaifa, kadi ya kupiga kura na sajili fulani pale inaangaliwa, ndio unaitwa Ali Manzu, ndio kutoka Mombasa, sawa, eneo bunge la Mvita, ndio, kisha wanasema sawa, piga kura. Lakini upinzani umesema kwamba sasa wakati huo umeshapitwa na wakati. Wanataka mambo ya kisasa, unakwenda tu unaweka, unabofya kidude pale, unabonyeza ama unabofya pale kidude, taarifa ama maandishi ama maswala ama taarifa muhimu kukuhusu wewe yanajitokeza, kisha mtambo huo unaidhinisha kwamba naam, huyu ni Ali Manzu, kisha unaambiwa upige kura. Lakini upinzani unasema mbinu ya serikali ya kusema sheria hizi zifanyiwe mabadiliko ni mbinu ya kuiba kura, manake wanataka kutumia sajili ambazo kulingana na IEBC kulikuwa na sajili tatu zilizotumika, na walipoulizwa ni ipi ambayo ni rasmi hawakuweza kusema ni ipi, na upinzani unasema kwamba hamna sajili ambayo waweza kusema hii ndio sajili kamili. Na ndio maana upinzani ulikuwa awali umesema unataka shughuli ya kuandikisha wapiga kura ama kuandaliwa kwa sajili mpya wapiga kura Ifanywe upya, lakini serikali ikasema muda haupo na pia hela hazipo. Ndio maana wakavutana hapa na pale, wakasema basi iwapo hali ndivyo hivyo, basi itabidi tusafishe ya sasa ambayo kampuni ya KPMG ilifaa kuanza shughuli hiyo siku ya Jumatatu kuweza kusafisha orodha, kuondoa wale ambao upinzani husema kwamba watu walokufa ambao hufufuka siku ya kupiga kura wanapiga kura kisha wanarudi makaburini. Ushaona bana? Kwa hivyo hapo ndio kuna tofauti. Kwa hivyo serikali inasema lazima kuwe na mbinu mbadala, manake iwapo mambo yatakwenda segemnege, ni serikali ambayo italaumiwa. Na kwa hivyo wataki kusema kwamba Wakenya wafike wapate pengine, kwa mfano eneo la Pwani teknolojia imeleta hitilafu, na waseme kwamba eneo hilo watu hawapigi kura. Serikali imesema haiwezekani. Pengine ni eneo la Nyanza ambako kutakuwa na hitilafu ya kimitambo, au eneo la Kati ama eneo la Rift Valley. Kwa hivyo wanasema ili kuepukana na haya yote na kuhakikisha kwamba wewe kama Mkenya tarehe 8 mwezi Agosti mwaka 2017 utapiga kura yako, basi lazima kuwe na ile sajili mbadala, ile ya kienyeji ama ya jua kali, unakwenda wanaangalia kila kitu. Kwa hivyo hapo ndio kidogo kuna mtafaruku. Na siku ya Jumapili kiongozi walio wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale alisema kwamba lazima kuwe na mbinu mbadala, manake upinzani umejipanga kuiba kura kwa kushirikiana na mataifa ya kigeni, na vile vile wakasema kuna raia wa Kanada nchini kwa jina Michael Yard ambaye walidai kwamba anafanya shughuli katika tume ya IEBC, wakasema kwamba ndiye anapanga mikakati ya kuibia upinzani kura kwa njia ya elektroniki. Kwa hivyo ni shauku ya pande zote mbili ambazo hawajui nani anasukuma ajenda ipi. Upinzani unasema kusema turejelee mfumo ule mwingine tutakuwa tunajitia kitanzi wenyewe. Serikali inasema tukisema tuandamane na upinzani ni elektroniki kisha mambo ya kwende segemnege tutakuwa tumeliangusha taifa. Kwa hivyo hapo ndio kidogo kuna vuta ni kuvute, ndio maana nilisema ni vigumu sana kujua Mkenya yote haya yanamfaidi yapi, lakini kwa mirengo yote ya upinzani na ya serikali wanajua ni nini ambacho wanataka wanaposhinikiza mambo ya kwende vile wanavyotaka. Manzu.
Nisingependa kuegemea upande mmoja au mwingine, na mara nyingi katika taifa la Kenya linaangalia sana kile ambacho kimepigwa hatua, hususan katika mataifa ambayo yameendelea vyema. Mfano mzuri ni Marekani tu. Mwezi uliopita walikwenda kwenye uchaguzi na unajua wanatumia vyombo vya kisasa vya kielektroniki, na ni vyombo ambavyo bila shaka utaungama nami Khaemba kwamba huwa vinapata tashwishi hapa na pale na kupata changamoto. Upande mmoja katika sehemu ya Marekani, nadhani ni Massachusetts kule katika jimbo lile, waliweza kutumia daftari hapa, wakimaanisha kwamba wanatumia majina, hawakutumia ule mfumo wa kielektroniki. Je, ina maana kwamba kuna umuhimu wa kutengeneza daftari letu vizuri, angalau ule mfumo ambao tulionao wa elektroniki wakati wa kupiga kura unapoanguka upande mmoja, basi kutakuwa na njia nyingine ambayo shughuli hii ya uchaguzi itakuwa inaendelea bila wasiwasi wowote?
Kwa kweli Manzu, hapo umegonga ndipo. Kuna umuhimu kuwa na mbinu mbadala, manake hata tusizungumzie sana Marekani. Tarehe 12 nafikiri ni siku chache tu zilizopita, kulikuwa na shambulizi la kigaidi na kampuni ya mawasiliano ya Safaricom ikaweza kusema kwamba mitambo yake imeharibiwa kabisa katika jimbo la Mandera au Marsabit, manake namna wa mawasiliano huko hamna kabisa. Vile vile kumekuwa na masuala ya kuharibiwa kwa mitambo ya mawasiliano katika jimbo la Lamu na makundi ya Al-Shabaab ama wapiganaji haramu wa Al-Shabaab. Kwa hivyo na utakumbuka kwamba mwaka 2013 matokeo yalipokuwa yanaingia ama yanapokelewa katika ukumbi wa Bomas, vile vile ilisemekana kwamba kuna ule udukuzi ambao umefanywa katika ule mtambo wa kufanya nini, wa kutoa matokeo, na ikabidi mwenyekiti Isaac Hassan asitishe kuhesabiwa ama kupokea matokeo kwa njia ya elektroniki baada ya udukuzi kufanywa katika mtambo wa Kenkal, na ilisemekana kwamba chama cha TNA pengine ndicho kilikuwa kimehusika, na wakasema ikabidi waanze tena kufanya nini, kupokea matokeo kwa ile njia ya kawaida ambako maafisa walikuwa wanasimamia uchaguzi katika maeneo mbalimbali wanarejea. Kwa hivyo hoja ipo, kuna haja ya kuwa na mbinu mbadala. Lakini je, kwa upinzani nasema kwamba hiyo mbinu mbadala itafanyika vipi iwapo kwa hivi sasa hatujui sajili rasmi ya wapiga kura ni ipi? Tume ya IEBC yenyewe inasema kwamba kuna sajili tatu.
Wakiulizwa ni ipi haswa ambayo ilitumika, wanasema sajili yoyote yaweza kutumika wakati wote ule. Kwa hivyo ni hali hii ambayo kidogo inazua shauku, na ndio maana upinzani unaamini kwamba hadi sasa bado unasema kwamba uliweza kuibiwa kura mwaka 2013. Na kumbuka kwamba ushindi wa rais uliamuliwa na ile asilimia ya moja, yani ile 50 plus 1. Ni kura 8,000 pekee ambazo ziliweza kutumika kubainisha mshindi. Kwa hivyo ni uchaguzi ambao kidogo ulikuwa wa ushindani wa kukata na shoka ambao walikuwa wamepelekana unyo kwa unyo hadi utepeni. Kwa hivyo ni kura 8,000 tu ambazo zilitoa uamuzi wa ni nani ambaye alikuwa ameibuka mshindi. Kwa mfano, kinara mwenza katika CORD Kalonzo Musyoka husema kwamba anajua kwamba hakuna mgombeaji yote ambaye alipata ile asilimia 50 ukiongeza moja, yani 50 plus 1. Kwa hivyo ni hali ambayo kidogo kuna shauku sana na sajili ile ya awali, na ndio maana upinzani unakataa kwamba hautaki tena kujitia kitanzi kwa kukubaliana na sheria hizo, lakini wabunge wote wanakubali kwamba kuna haja ya sheria hiyo kufanyiwa nini mabadiliko, lakini shauku sasa ndiyo inavuruga yote haya. Pengine iwapo hali hii ingefanywa hapo awali, basi kungekuwa na ule mwafaka na kuweza kusema kwamba lazima tujue ni yapi yatajiri, lakini yote 9 10 ni kuona kesho yatakayoendelea ni yapi, manake sasa wana muda wa kuvutana mashati kuanzia saa 3 asubuhi hadi majira ya usiku. Kwa hivyo tutaona ni yapi yatakayojiri. Manzu.
Asante sana Duncan Khaemba kwa tathmini hiyo na hata taarifa hasa kuhusiana na jinsi hali ilivyo na matarajio hasa ya hapo kesho katika kikao hicho maalum ambacho kimeagizwa tena baada ya kile cha jana kukosa kuelewana. Mtazamaji, kama nilivyokuelezea kwenye taarifa yetu ni kwamba wabunge kutoka upande wa Jubilee hivi sasa ni kana kwamba ni wanakutana na Rais Uhuru Kenyatta ili kutoa njia ambayo itakayotumika hapo kesho kukwamua hali hii kwenye mswada ambao uko mbeleni ya bunge hivi sasa, mswada ambao umeleta utata na mgawanyiko bungeni, mswada wa mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Vile vile upande mwingine, mtazamaji, wabunge kutoka upande wa CORD nao pia wakiongozwa na kiongozi wa walio wachache katika bunge la Seneta Moses Wetangula wanaendelea na mkutano wao katika eneo la Capitol Hill hapa jijini Nairobi. Na hivi sasa basi tunaungana na mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui ambaye anafuatilia kwa ukaribu matukio hayo ili atuarifu na kile ambacho kinachoendelea hivi sasa. Kirui, nadhani unanipata vyema kabisa.
Naam, asante sana Manzu. Tuko katika makao makuu ya muungano wa CORD hapa Capitol Hill ambapo mkutano wao umeweza kuanza. Ulianza nusu saa iliyopita. Mkutano unaoongozwa na seneta wa Bungoma Moses Wetangula akisaidiwa na seneta wa Kakamega Boni Khalwale pamoja na kiongozi walio wachache katika bunge la taifa Francis Nyenze. Na Manzu, viongozi wa upinzani ama muungano wa CORD umeweza kufika hapa kufanya ama
Na mtazamaji, basi ndio hayo mambo ambayo tunayozungumzia, tashwishi ambazo huenda labda zikatokea katika masala ya mitandao hii tulionayo katika kupeperusha mawasiliano vyema kabisa. Hivi sasa naona mwanahabari mwenzangu amerejea tena, basi wacha tusikie kutoka upande huo kinachoendelea kwenye mkutano wa viongozi katika CORD wakiongozwa na Moses Wetangula ambaye anakutana na wabunge kutoka upande wa upinzani. Nadhani unanisikia vyema sana.
Naam, Manzu, na kupata vema. Kama nilivyokuwa na kuarifu ni kwamba mkutano umeanza, ulianza dakika 30 zilizopita, na baadhi ya wabunge ambao wameweza kufika hapa ni pamoja na seneta wa Bungoma Moses Wetangula, mwenzake pia wa Kakamega Boni Khalwale, na kiongozi wa walio wachache katika bunge la taifa Francis Nyenze ambao wanaongoza mkutano huo wa muungano wa CORD. CORD ukiwa na vyama tanzu, chama cha ODM, chama cha Wiper na chama cha Ford Kenya. Na viongozi hao wameweza kufika hapa. Kumbuka hapo jana waliweza kutoka kwenye kikao cha bunge wakisherehekea kwamba vikao vya bunge vimeweza kuahirishwa hadi Januari tarehe 24, lakini spika wa bunge la taifa Justin Muturi aliweza kubadilisha na akatoa amri nyingine kwamba vikao vitaendelea hapo kesho, kikao maalum kuweza kuendeleza kuzungumzia zile sheria za uchaguzi, kuweza kufanyia mabadiliko. Na Manzu, ilivyo sasa wanapanga mikakati ya jinsi ya kuikabili swala hilo kesho. Kumbuka kwamba wanapinga hoja hii ya kuibadilisha sheria hizo, wakisema kwamba hiyo ni hujuma na inataka kwamba inafaa wale ama jopo hili lililobuniwa kuweza kuwafikia sheria hizo za uchaguzi iweze Pamoja pia kutathmini ni mabadiliko yapi yataweza kufanyiwa sheria hizo. Na ilivyo sasa, Manzu, tunasubiri. Kumbuka kwamba kinara mwenza wa chama muungano huu wa CORD Raila Odinga hayupo hapa leo, yuko katika kaunti ya Homa Bay. Mwenzake pia kinara mwenza ambaye ni kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, kama nilivyoarifiwa ni kwamba anajitayarisha kwenye kwenda uzinduzi wa kitabu chake kwenye mkahawa wa Dusit hapa Nairobi. Na ilivyo sasa wanaoongoza kikao hiki ni Seneta Khalwale, seneta wa Bungoma ambaye ni Moses Wetangula na pia kiongozi walio wachache Francis Nyenze. Manzu.
Naam, kwa upande mwingine labda kinachotarajiwa hasa kwenye mkutano huu, tungependa kusikia mada kuu ni gani na wanatarajia nini wakati kikao maalum cha bunge kitakachoanzishwa hapo kesho, baadhi ya mambo ambayo watakayoyapa ama wanatarajiwa kuyapa kipaumbele.
Naam, asante sana Manzu. Nimeweza kuzungumza awali na baadhi ya wabunge wa muungano huu na hoja kuu ambayo wanaweza kuizungumzia ni ile kuikabili hoja hiyo itakapowasilishwa bungeni. Wanasema wataipinga kabisa. Wamekuja juu kwa meno ya juu, wanasema hawatakubali sheria hiyo ifanywe marekebisho. Kumbuka kwamba wanasema njia mbadala ama ile njia mbadala ambayo inapendekezwa na upande wa Jubilee, wanasema kwamba wanaiona kama njia mojawapo ya kufanya visivyo kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2016. Hivyo basi ndio maana wanapinga hoja hiyo ya kubadilisha sheria hizo. Manzu.
Sana basi tutaendelea kusikia kutoka upande wenu huko mkiwa katika afisi za Capitol Hill ambako mtazamaji, hivi sasa kinachoendelea ni mkutano wa wabunge kutoka upande wa upinzani katika kuangazia yale ambayo watakaokuwa wanaandaa hapo kesho kwenye kikao maalum ambacho kimeitishwa siku ya Alhamisi kujadili ama kuendelea na mjadala wao ambao ulikwamishwa hapo jana kuhusiana na mabadiliko katika ile sheria ya uchaguzi. Kumbuka wakati tunaposikia kutoka upande huo wa Capitol Hill, upande wa upinzani, upande wa serikali Jubilee vile vile bila shaka hivi sasa wanakutana na Rais Uhuru Kenyatta. Viongozi ama wabunge kutoka upande wa Jubilee wanakutana na Rais Uhuru Kenyatta, pia wao wanajipanga kivyao. Kivumbi basi huenda ikapatikana hapo kesho na tutajua iwapo kumepatikana mwelekeo kuhusiana na mabadiliko hayo ya sheria za uchaguzi. Tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa hatoyumbishwa na sarakasi za upinzani ambazo zilizokuwa ama zilizoshuhudiwa bungeni hapo jana. Akizungumza huko Kiambu mapema hii leo, Rais Kenyatta amesema wananchi ndio ambao watakaotoa ama wachagua viongozi wao.
Wenzetu hawana ajenda ya kujenga Kenya isipokuwa matusi. Si mliwaona jana na matusi yao? Hivyo hii mambo ya watu wachache kila saa kuwa wanatisha wengine, wanatusi wengine, wasome ya kwamba matusi na vitisho hazifikishi chochote. Kama wanafanya kufikiria ya kwamba they are intimidating others, basi they are looking at the wrong person.
Kwingineko, mtazamaji, wanaharakati wa wanawake kutoka chama cha Jubilee wanaojiita Warembo wa Uhuru waliandamana hapa jijini Nairobi wakitaka Rais Uhuru Kenyatta aheshimiwe. Wanawake hao waliitishia kuvua nguo na vile vile kuwalazimisha ama kumlazimisha mbunge wa Mbita Millie Odhiambo na viongozi wa CORD kuomba msamaha. Walitembea katika barabara za jiji la Nairobi na kusema kuwa taasisi ya urais inatakiwa kuheshimiwa.
Hebu songeni nyuma. We, msongeni nyuma mna.
Hawezi ongea kitu kama hiyo kwa media na watoto wetu wanaona. Alafu tunaenda kuambia watoto wetu kutusi ni vibaya. Hiyo nakashifu kama mama na pia kama wamama wote wa Nairobi. Na hata si president peke yake, president wetu is also amedefile sovereignty ya Kenya yetu. We are talking about the sovereignty of this country. It is about the presidency, not even about the president. Hiyo kiti inafaa iheshimiwe.
Na mtazamaji, maafisa wa muungano wa madaktari nchini KMPDU mapema hii leo walifika katika jumba la afya kufanya mashauriano ya kusitisha mgomo wa madaktari unaoendelea. Hata hivyo, baada ya mazungumzo ya takriban saa 4 waliondoka bila kutoa taarifa yoyote kwa wanahabari.
Baadhi ya maafisa hao walidokeza kwamba huenda mazungumzo hayo hayakufana na sasa itabidi wajadiliane faraghani. Mgomo wa madaktari, mtazamaji, umo kwenye juma lake la tatu sasa. Na kama unavyofahamu ama kufahamisha tu mtazamaji, hapo kesho siku ya Alhamisi, baadhi ya madaktari ambao wanafanya kazi katika hospitali za kibinafsi hapo awali walitishia kwamba pia wao wataungana na madaktari wengine katika hospitali za serikali, lakini kesho kwanza wataweza kuzungumza na wanahabari ili kuweza kutoa hatima yao kuhusiana na tishio ambalo waliweza kuliweka mapema wiki iliyoisha. Na hivi sasa basi tunaungana na mwanahabari mwenzangu Mark Namaso ambaye amefuatilia taarifa kuhusiana na mgomo huo, na hivi sasa anatuarifu mengi zaidi kuhusiana na mazungumzo ambayo kwako yanatarajiwa ama yalifanyika hii leo, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kujua mwelekeo unaelekea wapi. Mark Namaso, nadhani unanipata vyema kabisa, labda dukuduku zako kuhusiana na baadhi ya wakuu wa madaktari ambao uliweza kuwasiliana nao, labda kuna lolote?
Naam, Manzu, kumekuwa na mashauriano kwa ikifikia sasa ni kama tunaelekea kwenye kukamilisha juma la tatu, lakini sasa bado suluhu halijapatikana kuhusu mgomo wa madaktari. Lakini hivi leo tulipozungumza na baadhi ya maafisa wa KMPDU ambao walikuwa wamefika kwenye jumba la afya, walikuwa wakijadiliana, alafu baada ya dakika chache wanatoka nje kupumzika na pia kujadiliana, lakini waliondoka mida ya saa 9 hivi, wengine wakisema kwamba mashauriano hayo hawaoni kama yamefana. Lakini hivi sasa ni wakati ambao ni mgumu sana, sio tu kwa madaktari lakini kwa Wakenya kwa jumla. Kwa mfano, kufikia sasa mashauriano kati ya serikali na madaktari yakiendelea, kuna tishio la baadhi ya viongozi wa muungano wa madaktari kuhukumiwa kesho mahakamani. Hapo jana tunakumbuka kwamba Jaji Helen Wasilwa alitangaza kwamba hapo kesho atatoa hukumu kwa maafisa wa KMPDU na baadhi ya viongozi wa miungano ya madaktari kwa kutotii amri ama agizo la mahakama la kusitisha mgomo. Na hivi leo tulikuwa tunajaribu kutizama iwapo mashauriano yakifana, kama mahakama ama kama serikali italegeza kamba kwenye upande wa mahakama kuhusu adhabu ya madaktari, adhabu ambayo itatolewa dhidi ya madaktari hao. Lakini sasa wakati madaktari waliondoka kutoka kwenye majadiliano hayo, sasa hatujui kesho ni lipi litajiri. Lakini pia tukizungumza na baadhi ya maafisa hao ni kwamba huenda kesho kutakuwa na maandamano kuanzia saa 2:30 asubuhi kwenye mahakama ya Milimani, wakizunguka kote jijini Nairobi wakilalamikia hali inavyoendelea katika huduma za afya nchini.
Naam.
Manzu.
Asante sana Mark Namaso, naomba nikukatize hapo maanake hata sitauliza swali zaidi. Tumekuwa tukifuatilia taarifa kuhusiana mikutano upande wa Jubilee, viongozi wa Jubilee hasa wabunge, na hivi sasa pia tunaungana moja kwa moja hadi katika sehemu ya Capitol Hill pale ambapo tunaarifiwa kwamba upande wa upinzani yani CORD hivi sasa wanahutubia wanahabari. Mtazamaji, wacha nikupeleke moja kwa moja tuweze kusikia kile ambacho kinachozungumzwa.
Like they have always done, to demonstrate to Kenyans that what the Jubilee regime is doing is inconsistent with the aspirations of the people of this country, is inconsistent with the interests of having a free, fair, democratic and acceptable election in this country, and it is leading this country to a direction that can be described as dangerous. We have the same interests for this country, if not more, than our colleagues in Jubilee. We have advocated for and previously demonstrated our willingness to have a process of negotiations, give and take, and have a consensual approach to dealing with matters that affect Kenyans. Our colleagues in Jubilee don't see this as a process that can help the country. Our desire for dialogue is not born out of weakness, it's born out of patriotism. That they are not interested in it will also play their game and will take the ball to their court, and we are waiting for them tomorrow. Thank you. In addition to what I've said, we want to urge the Ever enthusiastic Minister for Internal Security, Joseph Nkaissery, who takes no time to dish out warnings to people in every direction, that we want to see proper security in Parliament. Yesterday, a group of legislators of Jubilee in the chamber, in the full glare of cameras, the Speaker and members present, attempted to molest one of our members, Millie Odhiambo. In fact, I thank one member who raised it to the Speaker, one Ken Obura. In the same vein, a member of parliament from Nyeri Town sprayed a chemical in the face of one of our members, Honorable Kaluma of Homa Bay. That chemical nearly blinded our member, and we have instructed our leadership in the House to take up the matter with the Speaker under the Privileges Committee of Parliament. We want to urge the management of the Parliament under Speaker Muturi and all that are concerned that we shall hold them squarely responsible for any compromise of peace and any harm that may come the way of our members. If members are allowed to smuggle dangerous chemicals into the House, it's inimical to the 1980s, when members of the public who are well placed in the previous regime of Kenyatta I used to come to the public gallery and the Speaker's gallery carrying guns and pointing at members on the floor as they debated issues that they didn't like. That is not a country we have, that is not a country we want, and that is not the country any Kenyan wishes to have. Thank you. Any question? Leo tuko hapa katika
Na mtazamaji, basi huo ndio mkutano ambao unaendelea hivi sasa katika jumba la Capitol Hill hapa jijini Nairobi, hasa baada ya wabunge pamoja na viongozi wengine kutoka muungano wa CORD kukutana kwenye yale maandalizi ya kesho. Kumbuka kesho kutakuwa na kibarua katika bunge, wakati ambapo watakuwa wanajadili ule mswada wa marekebisho ya sheria ile ya uchaguzi hapa nchini Kenya. Upande wa Jubilee hivi sasa pia tunafahamishwa kwamba wanakutana sehemu yao pia faraghani, mkutano ambao tunaendelea kufuatilia na tutakuelezea kile ambacho kimejiri kutokamana na mazungumzo yao. Kumbuka wao pia wanakutana na kiongozi wa Jubilee kwa sasa ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta. Unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN mtazamaji, napumua kidogo. Tutakaporejea tutakuja na taarifa zaidi, na vile vile tuna mahojiano hapa studio kuhusiana na mchakato mzima wa uteuzi wa makamishna pamoja na mwenyekiti katika tume ya IEBC, uteuzi ama mahojiano ambayo yalikamilika hapo jana. Hivi sasa tukisubiri kusikia baadhi ya majina ambayo yatapelekwa kwa rais, alafu baadaye yasukumwe bunge ili yapate kujadiliwa. Lakini kulikuwa na changamoto kidogo, na tuna mgeni wetu hapa studio atatuelezea kwa kina kuhusiana na mchakato mzima. Endelea kuwa nasi.